Kamwanga ni eneo linalopakana pia na wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Mwingiliano wa jamii za Watanzania na Kenya katika eneo hilo umetajwa na mkuu wa wilaya ya Longido kwamba umesababisha kuwekwa kwa tahadhari ya juu zaidi, ikiwemo doria maalum za kudhibiti wahamiaji haramu pamoja na mahema yenye wahudumu wa afya kwa ajili ya watu watakaokutwa na dalili za Corona.
Kuna Watanzania wanaolima upande wa Kenya na kuna Wakenya wanaofanya biashara au kununua mazao upande wa Tanzania. Sasa eneo hili tumelichukulia hatua. Hatua ya kwanza tuliyoichukua ni kudhibiti, kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na kituo cha kupima, na sisi kama kamati tumeshapata hema ambalo litakuwepo kuanzia leo kwa ajili ya watu ambao wanapita kuingia au kutoka. Hawa watu wote watahitajika kupima ili tujue kwamba kama wana homa au wana matatizo yote ya kiafya. Kwa maana hiyo watapima kipima joto, lakini pia watafanyiwa usaili wa kutaka kujua juu ya historia yao. Kwa hiyo eneo hilo sasa litakuwa na sehemu ambapo kutakuwa na block ambapo kila mmoja atakayepita pale lazima atafanyiwa usaili kujua afya yake.
Akizungumzia hali ilivyo kwa sasa katika eneo hilo la mpakani, Dr. Justice Munisi ambaye ni mganga mkuu wa wilaya ya Longido amesema kinachojitokeza kwa wanajamii ni unyanyapaa dhidi ya watu waliokuwa ndani ya kambi za uangalizi ambao wameonekana kuwa hawana dalili za Corona na kuruhusiwa kurejea makwao, huku watoa huduma za usafiri pamoja na wananchi wakitaka kuchukuliwa kwa tahadhari zaidi katika kudhibiti ueneaji wa virusi hivyo.
Kwenye jamii kwa sasa hivi, kwa sababu inapotokea mtu akahisiwa kwenye boma au nyumba fulani kuna mtu, imefikia sasa jamii inawatenga kabisa kwa kunyosheana vidole na kutokushirikiana nao. Tunachokifanya kama halmashauri na idara ya afya, tumewa-engage, yani tumewahusisha viongozi mbalimbali kwenye ngazi za jamii, viongozi wa kata na tarafa pamoja na wilaya na wadau kwa ajili ya kutoa elimu.
Tunajihadhari sana na gonjwa la Corona. Kimfano, tukimuona abiria ambaye si mzawa na mkazi wa kule, ambaye tunamuhisi yuko tofauti na sisi, huwa njia tunayopita ni karibu na kituo cha polisi. Ni rahisi kutoa taarifa kituo cha polisi na kuweza kuchukuliwa hatua yule mtu kumwangalia ni kama si salama.
Mimi nawashauri kama ni watoa huduma ya afya wangetoa kwa vijijini zaidi, kwa sababu watu wa vijijini hawana uelewa wa kujikinga bado na virusi vya Corona. Kwa hiyo nawashauri waende sana vijijini wakatoe huduma ya kujikinga na Corona kwa mama wa jamii ya Kimasai tuliko sisi huko mipakani, na kwa baba wa jamii ya Kimasai pia, kwa sababu huko ndo kuna changamoto nyingi sana.
Wilaya ya Longido ina vijiji 49 na eneo la mpaka linalofikia kilomita 323, lakini mipaka rasmi iliyodhibitiwa kwa sasa ni takriban kilomita 7 pekee. Ramadhani Mvungi, Azam News, Longido.